Shukuruni Bwana Baba wa milele, libarikini jina lake. Tu, tu, tu. Ni asubuhi nzuri kabisa mtazamaji, ndio wanavyoishia waimbaji wa kwaya Mtakatifu Cecilia. Na wimbo huo mzuri kabisa wanasema mshukuruni Baba wa milele. Kutoka jijini Dar es Salaam hivi sasa basi namkaribisha huyu anajiita Pastor Wambura ama Steve Wambura, anakuja na wimbo wao, ni wimbo mpya, anasema Roho wa Bwana. Kutoka kwa Pastor Wambura ama Steve Wambura naelekea kwenye kwaya kwa waimbaji wa kwaya ya Mtakatifu Kizito parokia Makuburi hapa jijini Dar es Salaam. Wanakuja na wimbo wao wanasema Mungu mkuu, Mungu mkuu. Sauti za kupendeza kabisa zilizoshiba utazisikia hewani kutoka waimbaji hao mahiri wakimsifu Mungu mkuu, Mungu anayetenda miujiza. Kutoka waimbaji hao niko jijini Dar es Salaam, naelekea hadi wilaya ya Kinondoni na wakuta waimbaji wengine wanajiita Victory Singers. Hii ni kwaya ya zamani mtazamaji wangu, wanakuja na wimbo wao wanasema msisumbukie, maisha haya yanapita, tuusumbukie ufalme wa mbinguni.
Isaya 45:18 mpaka 25 inakuonyesha jinsi ya kusimama na kulihubiri neno.
Bwana Mungu yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo.
Kuwatangazia mateka uhuru wao,
nao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu.
Kama vile Shadraka, Meshaki, Abednego katika moto, kama vile mtumishi Danieli katika lile tundu la simba, kama vile Paulo na Sila katika gereza, walisikiliza sauti yake Roho Mtakatifu. Haikujalisha walikuwa wanapitia mazingira gani, haikujalisha walikuwa wanatendewa matendo gani, lakini walisikiliza sauti yake Roho Mtakatifu. Oho, usiogope, hehe. Haijalishi wanadamu wanasema nini juu yako wewe, he. Shikamana na yeye. Watu wanasema vibaya juu yako, unapigwa vita kulia na kushoto. Usiogope, maana yeye yuko pamoja nawe. Amesema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa.
Juu yangu mimi.
Wanyenyekevu habari njema, amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo.
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Isaya 41 mstari wa 9 na kuendelea. Sikiliza maneno ya Mungu anasema nini juu yako wewe mtumishi. Wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona, wala wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako ninakushika mkono wako wa kuume nikikuambia, usiogope, mimi nitakusaidia. Mungu anasema mimi nitakusaidia. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali cha kupuria, chombo kipya cha kupuria chenye meno. Utaifikicha milima na kuisaga, nao utafanya vilima kuwa kama makapi. Utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli. Hayo ni maneno ya Mungu anayosema juu yako yenye ushindi. Mwanangu, usiogope, usiogope, simama imara.
Bwana Mungu yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo.
Yesu Kristo nambari 1, utukuzwe. Wewe uliye juu wa juu, uketie mahali pa kuume mkono wa Baba. Utukuzwe,
Usifiwe, hakuna wa kufananishwa na Yahweh. Utukuzwe, usifiwe, hakuna wa kufananishwa na Yahweh. Utukuzwe, usifiwe, hakuna wa kufananishwa na Yahweh. Utukuzwe, usifiwe, hakuna wa kufananishwa na Yahweh.
Jina lako ndilo lile lililo kuu kuliko majina yote duniani. Utukuzwe na kupewa sifa ya Baba. Uko juu, na siku zote nasema Baba yangu uko juu.
Utukuzwe, usifiwe, hakuna wa kufananishwa na Yahweh. Utukuzwe, usifiwe, hakuna wa kufananishwa na Yahweh. Utukuzwe, usifiwe, hakuna wa kufananishwa na Yahweh.
Ni Mungu wa ushindi, ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, ni Mungu wa uweza. Ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, ni Mungu wa ushindi, ni Mungu.
Mikononi mwa watu ni watu wadogo mno, kwenye koo duni tu. Kawapa fimbo yake wamchungie kondoo, wakaifanye kazi kwenye shamba lake tu. Ndiye Mungu wa babu Abrahamu na wa Isaka, yeye ndiye Mungu wa Yakobo na Daudi, ni Mungu wa milele. Ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, ni Mungu wa ushindi. Ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, ni Mungu wa uweza. Astahili kusifiwa, kutukuzwa milele. Astahili kusifiwa, kutukuzwa milele. Ni Mungu tu wa ushindi, ni Mungu tu wa uweza.
Na kufikia hapa basi ndio nimefikia mwisho wa kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana. Hapa studio nafukuzwa hapa, naambiwa niondoke, muda umekwisha. Shukrani za dhati zimwendee mpiga picha wangu kabisa hapa ni Adrian Mlao. Studio sauti nilikuwa naye Juma Kulwa. Kwa pamoja basi wanampenda Yesu na wanakupenda pia wewe hapo ulipo. Na kutakia Jumapili yenye baraka tele, na usikose kuungana nami tena katika kipindi kingine cha Tumwimbie Bwana Jumapili ijayo. Endelea kuitazama TBC1 siku zote. Asante na kwaherini.
Hakuna mtu anayeweza kuwatumikia mabwana.